Wapenzi watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo tumetembelea mkoa wa Mwanza, wilaya hii ya Ilemela, katika eneo hili ambalo ni sehemu ya Ziwa Victoria, ambapo ni sehemu maarufu inayojulikana katika uvuvi. Na katika uvuvi huu wa samaki tunaambiwa kwamba sangara na sato ndio zao kuu la Ziwa Victoria. Tunaelewa kwamba wakazi wa mkoa huu wanategemea sana samaki hawa. Lakini tutaweza kujionea shughuli nzima ya Ziwa Victoria, kuanzia mazingira, kuanzia Ziwa Victoria linapatia nini wa Tanzania. Tuongelee uchumi, tuongelee upatikanaji wa samaki, samaki aina ya sangara wanavyovuliwa, wanavyopakiwa katika magari. Tutapenda kujua changamoto, mafanikio ya wakaaji wa hapa mkoa huu wa Mwanza katika wilaya hii ya Ilemela. Na kuna vile vile wanasema askari shirikishi wanajulikana kwa Beach Management Unit ambao wanataka kuendeleza maeneo yao. Tutawasikia wanasema nini, na vile vile tutapata maelezo kutoka kwa afisa ambaye anafanya kazi katika eneo la jiji, sekta ya uvuvi, ambaye atatueleza suala zima la Ziwa Victoria, mapato ya nchi. Kwa nini basi Tanzania Ziwa Victoria ni 50%? Kwa sababu Ziwa Victoria ni Kenya, Tanzania na Uganda, na 50% ziko Tanzania, lakini Kenya inaongoza kwa uvuaji au kwa usafirishaji wa samaki ukilinganisha na Tanzania. Shida imetokea wapi? Tunataka tuijue. Mikakati gani imewekwa kuendeleza wananchi, kuendeleza wavuvi? Tuongelee vifaa wanavyotumia, tuongelee samaki wanazoziuza. Je, nini kifanyike? Mpenzi mtazamaji, ongozana nami tukiwa Mwanza. Ni mimi Hoyce Temu, tuwasikilize wanatuambia nini.
Mimi kwa jina naitwa Bilali Abdu Ali, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa rasilimali ya ziwa, Beach Management au kwa kifupi BMU. Labda nianze kuzungumza mafanikio ya hivi vikundi vya BMU ambavyo viliundwa rasmi kwa ajili ya kusimamia hizi rasilimali za ziwa na mazingira yake. Na kabla ya kuundwa mazingira yalikuwa mabaya sana na uvuvi ulikuwa ni mbaya sana, haukuzingatia samaki wadogo au wachanga au wakubwa, hata mazingira, kwamba mazingira haya ni mazuri au mabaya. Watu walivua tu wanavyotaka, nyavu hazikuwa zile ambazo zinatakikana, walivua tu holela. Na isitoshe wavuvi hawakuthaminiana, waliweza kunyang'anyana zana zao ziwani, kupigana hovyo, na kesi zao zilijichanganya, zilikwenda polisi. Polisi alikuwa hajui wavuvi wanaishije. Lakini baada ya kuundwa hizi BMU pamekuwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu BMU zimeundwa ndani ya jamii ya wavuvi wenyewe, zikachaguliwa, ikaonekana huyu anaweza akawa msimamizi wa wavuvi wenyewe. Ndio mafanikio ya kwanza kabisa baada ya kweli kuundwa, zimekuwa zikisimamia moja ya uvuvi haramu na mpaka kuwasaidia hata wavuvi wenyewe wakipigana, kesi zao zimekuwa haziendi polisi, zinaamuliwa na wenyewe, kwa sababu mazingira ya wavuvi wanayajua na zinaisha haraka sana, na kuwabana aliyeiba nyavu anabanwa na anarudisha nyavu kwa mwenzie badala ya kwenda polisi mpaka mahakamani, kwa sababu anakutwa anazo. Lakini ilipokuwa haiko BMU ilikuwa ni matatizo, zinakwenda mahakamani, usumbufu unakuwa mrefu, wanapoteza muda wa kuvua. Lakini baada ya BMU kuundwa zimekuwa na mafanikio makubwa sana. BMU baada ya kuwa zimeundwa zimesimamia wavuvi wenyewe na zimesimamia ulinzi wa rasilimali yenyewe, kwa sababu zimekuwa sasa hivi hazivuliwi ovyo kama ilivyokuwa inavuliwa awali, na wamekuwa wakizingatia sana sheria. Lakini sheria BMU hizi zimekuwa zikizingatia sheria ya kuelimisha, kwa sababu jamii wanayoishi nazo zinakuwa zinawafahamu kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Sasa ni kazi ni kuelimisha, lakini zimekuwa na mafanikio ya kwanza ni hayo. Hata lile wimbi la kuchukulia na nyavu limekuwa dogo, hata lile wimbi la kukimbilia polisi limekuwa dogo. Kwa mfano, mvuvi akiwa ziwani akichukua zana yoyote ile ya uvuvi ya mwenzie, na ndani ya mitumbwi wanakuwa wamo watatu, aidha watakuwa wanne. Akikamatwa ameiba zana yoyote ile, kasia, karabai, nyavu, Faini shilingi 25,000 mvuvi mmoja, kama wako wane laki. Lakini pia tajiri anahusishwa, anatozwa faini ya shilingi 50,000 kwa kosa hilo. Kwa hiyo ni sheria ambayo inawafanya wavuvi wajisikie kupata mafanikio. Mafanikio katika uchumi baada ya BMU hizi kuundwa, zimekuwa zikisimamia sasa ule uvuvi endelevu. Umepungua sana ule utaratibu wa kuvua kwa nyavu ndogo, umepungua sasa hata ule uvuaji wa holela. Unaona, kwa hiyo uchumi toka zilivyoundwa mwaka 2000 sawa ndipo zimeanza kufanya kazi moja kwa moja. Pamekuwa na mafanikio ya mapato makubwa na samaki zilipatikana sana. Tukikamata mvuvi ana samaki hao wachanga, tunambana kwa sheria zetu ambazo ni ndogo kabla zijapanda juu. Tunamnyang'anya wale samaki, tunawaandikisha kwenye sheria zetu ambazo tumepewa na kuwagawa kwa wananchi. Lakini kabla ya BMU kuwepo, samaki walikuwa wanatupwa chini ovyo. Unaona, hapakuwa na ule utaratibu wa kulinda. Kwa hiyo samaki walikuwa hawatunzwi na wanavua holela, mazingira machafu, walikuwa wanakunya vinyesi ovyo. Lakini baada ya kuundwa pamekuwa na mafanikio makubwa sana kiasi kwamba BMU imeweza kudhibiti hayo mambo na mpaka hata vipato vya wavuvi. Unahakikisha kwamba wavuvi wanapata vipato vyao, wanavipeleka mpaka mahala ambapo familia zao zinanufaika.
Mimi naitwa Emmanuel Mtemi, ni katibu wa Kaenze Beach Management Unit. Kaenze Beach Management Unit ni kamati ya ulinzi wa rasilimali ya uvuvi katika Ziwa Victoria. Kaenze ni kijiji ambacho sasa hivi ni mtaa katika jiji la Mwanza na ni kijiji cha jamii ya wavuvi. 75% ya wakazi wa Kaenze ni wavuvi. Na Beach Management Unit ni kamati ambazo ziliundwa na serikali ikishirikiana na jamii ya wavuvi katika mwambao wa Ziwa Victoria tangu mwaka 1999. Dhumuni kuu la kuunda kamati hizi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba rasilimali ya uvuvi kama vile samaki, maji, mazingira, miti na mambo yote yaliyoko ndani ya ziwa basi hayachafuliwi wala samaki hawapungui kwa kasi kama ilivyokuwa, na hasa kuzuia uvuvi haramu. Mwaka 99 serikali iliamua kuunda kamati hizo kwa kushirikiana na shirika la linalosimamia uvuvi katika Ziwa Victoria la Afrika Mashariki LVFO chini ya mradi wa LVEMP. Ndipo kamati ya Beach Management Unit Kaenze ilipoundwa mwaka 99 mwezi wa 12. Kamati hii iko sawa na kamati zote katika Ziwa Victoria na zimeundwa katika kila mwalo wa mwambao wa ziwa. Ilipofika mwaka 2000, serikali iliamua kujenga kituo cha uvuvi katika kijiji cha Kaenze kwa ajili ya kupokea samaki zinazotoka ziwani kwa wavuvi kwenda viwandani ili zisafirishwe kwenda nje ya nchi. Na ilipofika mwaka 2001 kikawa tayari, kituo hicho kikakabidhiwa na nikakabidhiwa BMU ya Kaenze.
Ilikuwa na watu wangapi?
BMU tuliundwa tukiwa watu 20 mwanzoni, na baada ya marekebisho mwaka 2007 BMU ikawa ni kama vile chama cha wavuvi. Wavuvi wote wakawa ni wanachama wa BMU. Wanachama wa Beach Management Unit kwa Kaenze wapo akina mama wasiopungua 70 kati ya 400. Kwenye kamati yenyewe inayoongoza chama hiki yenye wajumbe 15, 33% ni akina mama, wapo 5 na wanaume wako 10. Kwenye uongozi, kwa ile idadi ya uongozi watu 5 ndani ya kamati, mwenyekiti, katibu na katibu msaidizi ni akina baba. Wanawake yupo mhasibu mwanamke na stokipa mwanamke na wajumbe wengine watatu wanawake. Kwenye swala la kuchakata samaki, hasa uvuvi wenyewe, kwa asili ya zamani akina mama ndio walioanza kuvua zamani kwa ajili ya mboga, lakini sasa hivi kwa maana ya biashara akina mama hawaendi ziwani kuvua. Kwa hiyo pale 100% wote ni akina baba. Lakini kwenye swala la kumiliki zana za uvuvi, mitumbwi, nyavu na vitu vingine ambavyo vinahusika katika uvuvi, tunao katika kamati yetu ya Kaenze tunao akina mama wanaofika 18 katika wamiliki wote, karibu wapo wamiliki kama 120 wanamiliki zana za uvuvi.
Na ukienda kwenye swala la kuchakata samaki, asilimia zaidi ya 80 wachakataji wa samaki ni akina mama, kwa maana ya kununua dagaa, kuzianika na kuzisafirisha kwenye masoko ndani ya nchi. Kwa hiyo nafasi ya kina mama katika kamati hii na hasa kwenye swala la uvuvi ni kubwa, ni asilimia 30 kwa sasa.
Labda ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya kazi hapa toka lini, na moja kwa moja tuongelee la swala zima la changamoto.
Mimi kwa jina naitwa Charles Makungu, ni mjumbe wa kamati ya BMU. Pia kwa siku ya leo ni mjumbe kiongozi, niko zamu. Hapa BMU nimechaguliwa kwa utaratibu kama ulivyo wa idara. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto hizi zipo, ni pamoja na gharama za uendeshaji kuwa juu sana, vifaa vya wavuvi vimepanda sana. Pia sisi kama walinzi wa Ziwa Victoria tunahitaji tupate vifaa vya kufanyia doria, kwa sababu wavuvi hawa wanaofanya uvuvi haramu wengine wanakuwa wako ndani ya maji, ndani ya ziwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuwapata. Tunahitaji tupate vyombo vya kuwafuatilia huko waliko wanakofanyia uvuvi haramu. Pia tunatakiwa tuwezeshwe. BMU huwa tuna gharama zetu ndogo ndogo za uendeshaji ambazo tunazipata kutokana na faini. Tunapiga watu faini ambao wanavunja sheria, pamoja na mapato madogo madogo, lakini hayakizi haja. Changamoto zingine ambazo ningependa kuziongelea ni pamoja na BMU. Kama BMU tunahitaji swala la usafi wa mwalo wetu. Kwa hiyo tunahitaji vifaa kama magambuti, uniforms. Wakati unafanya kazi, unaona hapa nyuma yangu kuna konokono ambao tunawatoa ziwani kwa ajili ya kusafisha ziwa. Hii ni kazi ambayo tunajitolea, hatulipwi, pia hatuna vifaa vya kuvaa. Kwa hiyo tunahofia tunaweza tukapata labda magonjwa baadaye, lakini yote hayo Mungu ndo anajua. Changamoto nyingine, sisi hapa wavuvi wengi wanatumia boti ambazo zinaundwa kwa utaratibu wa mbao, ambao zimepanda sana. Kwa hiyo nafanya zoezi zima la uvuvi, gharama kuzidi kupanda sana
Na hata bidhaa yenyewe kupanda.
na bidhaa yenyewe kupanda. Pia vile vile tuna tatizo moja ambalo na lenyewe ni changamoto. Wavuvi hawapati mikopo. Yaani hatuna vyombo vya kifedha kwa karibu zaidi ambavyo vinaweza kusaidia kuratibu shughuli za mikopo ili kuwaondoa walipo na kuwafikisha sehemu. Pia vyombo hivyo kama vinawezekana vikapatikana, wavuvi ambao wanaweza kupata hela kwa mara moja wanaweza kukawa wanatunza pesa zao kwa vizuri zaidi kuliko mtu kukaa na pesa mfukoni.
Ukisema vyombo hivyo una maana gani? Unazungumzia benki, unazungumzia SACCOS?
SACCOS tulikuwa nazo SACCOS hizi, lakini SACCOS hizi kutokana na tabia za wanachama zimeanguka. Zimekuwepo, lakini uendeshaji wake umekuwa ni wa kusuasua, kwa sababu watu wengine wamekopa wakashindwa kuwa waaminifu. Ingawaje mpaka sasa hivi bado wanafuatiliwa ili kuendeleza SACCOS zipo, lakini sasa tulihitaji nguvu ya serikali ili tuweze kuboresha swala hili zima la ukopeshwaji kwa wavuvi.
Mwenyekiti, tulikusikia umeongelea mafanikio, tumesikia wengine wakisema changamoto. Unawakilisha wenye viti wa BMU nyingi katika eneo hili la Ziwa Victoria. Kama mwenyekiti wa Kayenze na mwakilishi wa wenye viti wengine na vikundi vingine vya BMU vinavyolinda mazingira na usalama wa uvuvi katika eneo la Ziwa Victoria, nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa niaba ya wenye viti wa hizi kamati za ulinzi wa rasilimali, niombe serikali sasa itoe ruzuku ndani ya hizi zana za uvuvi ambazo zimekuwa ni ghali mno, kiasi kwamba wavuvi waweze kupata angalau unafuu ndani ya zana zao, kwa sababu hata sisi wenye viti wa hizi BMU zilizomo katika kanda ya ziwa tunawategemea wavuvi hao hao. Lakini pia serikali iangalie ndani ya hizi miaro ambazo wameziandaa rasmi kuwa ni maeneo ya kupokelea samaki. Wana utaratibu gani ndani ya kuzirejeshea angalau mafanikio au ruzuku irejee, ili kuwapa nguvu wenye viti na kamati zao kusimamia ulinzi wa rasilimali na vituo, kwa sababu vituo vinahitaji mambo mengi sana sasa hivi. Ukiangalia mfano kituo tulichonacho, kuna magari kama yanavyoonekana, wanatakiwa watu waweko hapa na hakuna chochote serikali ambacho inakirejesha. Kama ni ushuru na kusanya wote unakwenda haurudi, wala hakuna ruzuku yote inarejeshwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri wa Tanzania iangalie mafanikio haya na kuleta angalau ruzuku hata kwa hivi vituo vya kupokelea samaki na zana za uvuvi ili ziwe na unafuu kidogo.
Mimi jina langu naitwa Omari Kamata, afisa uvuvi wa jiji la Mwanza, lakini katika shughuli hizi za uvuvi sasa ni mwaka wangu wa 22 katika kazi za idara ya uvuvi katika mkoa wa Mwanza.
Tanzania inashikilia 50% ya eneo zima la Ziwa Victoria, ambapo Ziwa Victoria hili linapatikana nchi tatu kuu ambayo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Tukiwa na 50%, unazungumziaje swala zima la upatikanaji wa samaki nchini Tanzania, huku kuna swala tete kwamba nchi ya Kenya ndio nchi inayouza samaki nyingi, ili hali Tanzania ndio inashikilia nafasi kubwa ya eneo hili la Ziwa Victoria?
Ni kweli kwamba Tanzania inashikilia zaidi ya 50% ya Ziwa Victoria, lakini hilo linaweza likajitokeza kutokana na wingi wa vifaa vya uvuvi, kwamba inawezekana Tanzania tuna vifaa vichache, yani nguvu ya uvuvi katika maji ni chache kuliko Kenya. Alafu vile vile kwamba sio kwamba kila sehemu katika maji kama una meta 100 basi kila kona ya meta unavua. Tanzania tuna samaki anaitwa sato na sangara. Kwa hiyo Tanzania ilichoamua serikali ya Jamhuri ya Muungano ni kwamba kuzuia samaki anaitwa sato kuuzwa nje ya nchi. Kwa hiyo wakazi wa nchini humu wanatumia samaki aitwa sato. Kuna aina nyingi za samaki. Kuna sato, kuna kamongo, kuna hongwe. Kwa hiyo Tanzania iliyojipanga kwamba wale samaki, aina ya samaki hawaruhusiwi kuuzwa nje ya nchi kwa ajili ya matumizi ya wananchi wake. Isipokuwa inaruhusiwa kuuzwa nje ni sangara tu. Kwa hilo Tanzania imesaidia kwa kuongeza lishe kwa wananchi wake katika ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kubwa iliyokuwa inatokeza ni kiwanja cha ndege, kwamba wasafirishaji wanapenda kutumia ndege kubwa, anaweka mzigo mkubwa kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kiwanja chetu cha Mwanza ni kidogo kuliko viwanja vya Kenya. Kwa hiyo inawezekana uwanja wa ndege unachangia, lakini hata kama mzigo unatoka Tanzania, kuna taratibu za ulipaji wa ushuru wa mazao yanatoka nchi hii. Kwa hiyo taratibu zote zinalipwa, zinafuatwa. Kwa sababu kuna kitengo chetu cha doria mkoa wa Mwanza kinasimamia mazao yote yanatoka nje ya nchi na kimeimarishwa. Kina zana, kina vifaa na kina wafanyakazi. Kwa hiyo na hakika hilo linasimamiwa vizuri.
Je, kuna mkakati wowote wa kuongeza uwanja wa ndege, upanuaji wa uwanja wa ndege wa hapa Mwanza kusudi tuweze kupata madege yale makubwa yanayoshuka uwanja wa ndege wa Kenyatta yaweze kushuka hapa kubeba samaki moja kwa moja badala ya